I see. These watermelons are very wonderful. Nimetoka juzi tu, yalikuwa matoto madogo, lakini leo mzee, ngoma zimenenepa, zimekuwa, yani zinataka kunizidi hadi mimi. Yani siku mbili tu yameshakuwa namna hiyo. This is awesome. You can see. Only I have just left, nimeacha siku mbili, lakini sasa hivi yamefikia hii hatua. 2 days ago, just 2 days, siku mbili zilizopita, sasa hivi yamefikia hii hatua. I'm not sure nikikaa wiki moja yatakuwaje. Siku mbili tu, but tulipanda, tulihakikisha tunaweka mbolea ya kutosha kwa chini ili kuwa na uhakika wa tikiti zije ziwe zitoke zenye afya, ambazo hata mtu ukimwambia unauza 10,000, 8,000, 3,000, 5,000 atakubali, zenye sukari ya kutosha. Unaweza ukaona yamekuwa sana, yamekuwa sana ndani ya siku chache, yamekuwa makubwa. Nadhani nikitoka tena nikarudi baada ya siku 3 4, nahisi yatakuwa makubwa sana. Yeah, this is agriculture. Ni afadhali ulime kwa sababu hata kama navyolima hivi nitauza, mengine nitakula, nitapata some vitamins. Ah, that is awesome. Pia nimeamua ninunue baskeli ili nikiwa nakuja huku shambani nisiingie cost. Pia nafanyia hapo mazoezi kwa sababu mimi ni kibonge kidogo. Kwa hiyo nimeamua ninunue hii baskeli kwa ajili ya kufanyia mazoezi na kwa ajili ya kutoa unyama, manyama uzembe. Ya, kwa sababu afya ni bora kuliko, ya kinga ni bora kuliko tiba. Sababu nimekuwa mnene, kila siku naongezeka kilo. So nimeona ni vizuri nimeacha kununua bajaji au gari kwa sababu gari ndio itaniongezea siku zangu za kufa zitakaribia. Lakini kwa kununua bajaji, pikipiki, nini? Kwa kununua baskeli maana yake najipa matumaini ya kuishi vizuri. Hata nikienda leo nyumbani usiku nitalala usingizi mororo, usingizi mnono. Kijana yupo anaendelea na kazi ya kupalilia, anajituma kweli kweli, na leo tumemlipa mshahara wake. Kwa hiyo sidhani leo kule center watamkoma madada. Yeah. Tupo karibu sana na mjini. Mtu anaweza kahisi kabla tuko poli, huku tuko karibu na mjini. Tuko karibu na mjini, yani hapa panaitwa Dodoma kama. Kwa hiyo hili ni eneo zuri. Baadaye tutakuja tunajenga hapa, tutauza kwa bei nzuri. Na tumeanzisha hii program. Huu ni kama mtaro, tumetengeneza system ya kama mtaro. Kwa baada ya siku 20 30 tutakuwa tunaongezea mitaro mpaka unakuta tumelizungushia shamba zima. Kwa hiyo mtu atakapokuja kujenga hapa tutamuuzia kiwanja, tutauza kwa bei kubwa, au hata kama tutaenda ku apply for mkopo tunaweza tuka apply pia kwa bei kubwa kama tukitaka ku apply mambo ya mortgage. So tupo shambani, matikiti yako amazing kama unaweza kuyaona. This is very nice. They are giving me some hope. I never lost some money, some K. Kwa sababu matikiti hayahitaji maji mengi, hayahitaji waterlogged areas, yanahitaji sunlight ambayo inawaka at least 10 to 10 hours, na pia inahitaji proper drainage ya soil, isiwe na waterlogging, na pia yanahitaji sandy soil, yanahitaji ardhi yenye mchanga mchanga, na pia inahitaji nutrients za kutosha, maji ya kila mara kwa mara. Ya tulijitahidi kuzingatia vyote hapa. Na hapa ni mlimani kidogo, jua linakuwepo, sunlight is always available for 10 hours. I guess everything is amazing. I am impressed by my watermelons. They look awesome. I will be impressed so much when I meet with the best market. The best market ever. Oh my gosh. Oh my gosh. This is awesome. Ya, tunaogopa kulima sehemu kubwa. Kwa hiyo tunapojitahidi sisi, tunachotaka kufanya sasa hivi, yakikaribia kuiva tutanunua bajaji kwa ajili ya kuuza zile tikiti. Tunatengeneza kama mobile supply, hatutaki ile kupigwa na makanjanja.
Kwa hiyo tutakuwa na bajaji, tutakuwa tuna uwezo wa kumove from one place to another ili to meet the customers, kuliko sasa hivi unapokuwa unaenda kuweka sehemu moja fixed, kidogo inakuwa na changamoto ya wateja, kwa sababu endapo utakutana na wateja wako 100 na una mzigo mkubwa, kwa hiyo utahangaika. Kwa hiyo tunataka tununue bajaji kwa ajili ya kufanya mobile supply. Alafu pia tunachotaka kukifanya ni kutofautisha matikiti. Ni maana tunaweza tukalima wiki hii tukalima mashimo 500, na baada ya wiki 2 tena tunapanda mashimo 500, baada ya wiki 2 tena tunapanda mashimo 500, ili hata tunakapokuja kuvuna yanakuwa yanatofautiana, tusiwe na mzigo mwingi wa kuuza ukatupa pressure kubwa. So that's what we are going to do. Kuna eneo limebaki kule na kuna maeneo bado yapo huku. So I think this is very amazing. Tunaomba Mungu atusaidie tuweze kuvuka salama. Amen. Stay awesome.